Pasi, yani anakosea sasa hivi pasi watu wana intercept, wakiintercept bado anakuja anarudia tena pasi ile ile. Sasa ya kazi gani kurudia pasi kama hiyo? Hakuna kwenye football, nisikilize, ikitokea miss, yani umepiga pasi ya kwanza, umeona kabisa kwamba ile pasi umeikosea, huna haja kuirudia tena, sijui umeelewa. Lakini leo Yoro amerudia pasi zile mara tatu. Kwanza ya kwanza Dube anampita usoni, yani Dube anapita kwenye uso wake, hajamkaba, amemwacha aende. Akaminko hivi, nyinyi niwaulize swali, Akaminko yule wa mechi ya Simba ndo Akaminko leo? Nyinyi mlioangalia mpira nyinyi ndio mlivyomuona, yani yule Akaminko wa Simba yule ndo Akaminko wa leo.
Kwamba imekuwaje? Si yule yule.
Alikuwa bora kwa mchezaji gani bwana? Pale kuna mchezaji gani bora? Pale kuna mchezaji gani bora? Dodoma wewe, hebu bora pale nani? Pale nani bora? Hakuna bora yoyote.
Kina Okello, Pacome.
Umeelewa? Point ni kwamba yani ametuzingua, yani Yoro na Akaminko ametuzingua sana. Big time.
Pole kaka, tuachie sisi hao.
Wametuzingua sana. Wametukosea mno.
Tulikuwa tunawasaka.
Yani kila siku sherehe hizi zinakuwa ziko upande mmoja tu. Yani nchi hii sasa wanafurahi na kwa hawa watu. Hawa watu wanafurahi wao kila siku. Kwani sisi tusiwapasue?
Pole kaka.
Kocha amezingua kwenye swala kwanza, kuna wekaje Fofana kwenye mechi ya leo. Yani mechi kweli ya leo tunataka tumpasie Sikiliza, kwenye mpira kuna performance za wachezaji, umeelewa?
Si kipa wenu? Si kipa wa Azam?
Kuna performance za wachezaji kwenye mpira.
Hawa Yanga tuachie sisi. Hawa Yanga tuachie sisi.
Wa pili?
Umesikia? Performance ya mchezaji ndio anapata namba. Mchezaji ambaye mpaka sasa hivi kuna nafasi ya golini, ambaye kila siku ana perform vizuri ni nani?
Hawa Yanga tuachie sisi.
Ni Aishi Manula. One against one ngapi ambazo Aishi Manula amewahi kuzisave kwenye mechi? Twende kwenye mechi na Simba. Twende kwenye mechi na Simba. One against one ngapi amesave Aishi Manula?
Hawa Yanga tuachie sisi.
Fofana leo anakuja anashindwa kufanya vitu kama hivyo. Kikweli wanachofanya sio kitu kizuri.
Wa pili ni nani?
Wa pili, si ndio yule nimekwambia Akaminko pamoja na Yoro.
Pole kaka, pole kaka, pole kaka. Pole kaka.
Sogea huku baba, nikupime na pressure kabisa.
Ila leo tumekusubiria wewe. Ndio maana nakwambia mpira mchezo wa wazi na kila mtu anaona. Mimi kwenye simu yangu, yani kwanza mimi nimekuja nimeingia hapa kwenye jukwaa la 10,000 la VIP. Nikatoka nikaenda kule kufuata vibe la wanangu kule. Lakini toka dakika ngapi tunakuja kufungua goli. Hamna cha vibe, hamna cha kitu chochote. Nimetoka kila mtu anamtaja Yoro. Mashabiki, mimi simu yangu imeingia message zaidi ya 6. Zote nakwambia unamuona Yoro.
Pole kaka.
Sijui umeelewa? Maana yake kila mtu anaona anachokifanya. Yoro Diaby leo ametuzingua.
Pole kaka.
Sasa kama ametumbea City, ajue ametuangusha vibaya mno.
Kwa Mbeya City ndo nini?
Sijui wewe utanielewa nilivyosema. Kama ametumbea City maana leo ametuangusha vibaya. Na kama hajatumbea City, maana yake alichotufanyia leo sio kitu kizuri. Haiwezekani pasi moja unaipiga zaidi ya mara 6 na kila muda unaikosea pasi hiyo hiyo. Unairudia kazi gani? Kwa nini pasi hiyo unairudia?
Pole kaka. Pole kaka.
Penetration pass unajua kila muda accuracy yako ni mbovu. Kwa nini unaipiga mara kwa mara?
Pole kaka.
Anang'ang'ania kila mara, anapasia pasi kila muda pale. Huyu Akaminko anachukua kuja kufanya.
Yanga wametoka kule.
Anakuja kila muda, anapasia, anachukua.